Nimshukuru sana katibu wenu mpya na mwenyekiti wake, wamekaa wamekubali sasa ndio tuanze kata kwa kata. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa wilaya hii ya Butiama wa jumuiya ya wazazi kwa kunipa nafasi hii. Watu wanajiuliza kwa nini anakwenda kata kwa kata, kuna nini? Huu ni wajibu wangu. Mimi ni kiongozi wa mkoa, wala sifanyi kampeni, wala hatuna kampeni sisi. Waeleze hatuna kampeni sisi. Kampeni tulionayo ni kumwambia wamchague mama nani? Samia. Hayo ndio kampeni tulionayo. Kuna watu wamesema, oh, unaona wameanza. Nani ameanza? Nani? Na kwenda kwa madaraka mlionipa nyie, kwa mlichagua kama wewe mwenyekiti wa wazazi, natembelea wazazi, naongea na wazazi na nitaendelea kuongea na wazazi. Wanaopiga kelele acha waendelee. Kuna mtu amekaa anaangalia maslahi yake kwamba nani atafanya hiki na sisi ni kata kwa kata, tumechaguliwa. Nimepewa miaka hii. Sasa nikae mwaka mzima nimetulia eti mpaka uchaguzi upite ndio nipite. Sio unamchagua mtu ukimuuliza ili jengo shilingi ngapi? Hebu ngoja nimpigie kwanza mkurugenzi. Wewe tumekutuma, wewe ndio mwakilishi wetu. Fikiri wazazi tumelala. Tumeamka, sisi ndio wa kwanza. Nataka niwatangazie jumuiya zote wajue kama wazazi tumeanza kazi. Na tuko kazini. Na hatuchoki na hatupoi. Kila siku tutaendelea kufanya kazi ya jumuiya ya wazazi. Kila siku nina dhamana mimi humu ndani. Kuna mambo ambayo nimeambiwa niyatekeleze, nimeisoma vizuri najua. Na ndio maana nimeanza ziara na kesho nitakuwa wilaya kata zingine, sipoi wala sisimami, nitaendelea mpaka Mama Samia niambie stop. Baada ya kunichagua, niliwaambia nitafanya kazi ya jumuiya ya wazazi kwa kiwango. Tunatafuta wazazi tufate miradi. Tunatafuta wazazi tukijenge chama. Butiama ni wilaya takatifu. Ametoka mtakatifu hapa. Ametoka mtu wa ajabu, asiyependa rushwa, asiyependa makundi, asiyependa udini na asiyependa ukabila. Una mwenzi mwalimu huku unachukua rushwa. Una mwenzi mwalimu unatoa rushwa. Una mwenzi mwalimu una makundi. Hebu angalia tunapoelekea kwenye uchaguzi sasa hivi, kuna makundi ya watu. Tunatakiwa tupige marufuku ukabila. Sisi wa Butiama tuwe wa kwanza kupiga ukabila. Tupige marufuku udini. Tupige marufuku rushwa. Ukiona mtu anakuletea makundi makundi, muone kama shetani huyo. Kile makundi tokeni. Daraja lile la Busisi, wakati anafariki nani Mheshimiwa Magufuli, walisema sasa daraja ndio mwisho. Mama amemaliza, kazi imeisha. Bado asilimia 2 tuvuke pale. Treni ya mwendo kasi. Ukifika Dodoma kama umechoka, unaingia kwenye treni unalala usingizi dakika tayari Dar es Salaam. Yaani hali ni tikisiki. Tuko vizuri. Tuko vizuri sana. Tunataka nini zaidi ya pale? Chuo kikuu, narudia tena mara nyingine, chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere. Nyinyi mnatokea huko nje, si mmeona ile kazi? Ile kazi ya bure. Ile kazi umeiona? Dunia itakuja kusoma hapo. Watu watasoma pale. Kwa jina la Mwalimu Nyerere, watu watakuja watajaa pale. Tutafanya biashara, wenye bodaboda watabeba watu, wenye chakula cha mama lishe mtauza, kila kitu kitafanyika pale.